Kuna kipindi unakutana na kompyuta haina mouse, na muda mwingine unaenda kwenye kompyuta ambayo inatumia Windows tofauti na Windows ambayo unaitumia wewe. Unapata tabu katika baadhi ya kazi zako. Katika somo la leo tutajifunza kwanza namna gani unaweza kutumia kompyuta yote hata kama haina mouse, na kinyume ni sahihi, maana kama haina keyboard. Na pia tutakupa uwezo wa kutumia Windows yoyote ile hata kama ni milioni. Twende. Kama tulivyosema, somo letu leo tunakupa trick, tunakupa shortcut muhimu ambazo utazitumia katika matumizi ya kompyuta yako na zitakusaidia sana kwenye matumizi ya Windows au systems za Microsoft. Pasina haja kujua hii ni Windows gani, hii Windows ngapi. Ushawahi kujiuliza mwalimu huwa anajifunza muda wote Windows? Mbona wewe unamuuliza? Au kwa nini kuna baadhi ya channel YouTube au kama hizi channel za kompyuta ikitoka Windows yeye anaifundisha? Yeye kajifundisha muda gani? Kaijuaje? Saa ngapi? Njoo tukupe trick na uive. Tutaanza na kitu cha kwanza ambapo ni kutumia kompyuta yoyote, ambapo hapa tutakufundisha vitu vya msingi ambavyo unatakiwa vijue namna gani unavifikia, ambapo ukivifikia tayari Windows yote unaitumia inakuwa ni rahisi. Kitu cha mwanzo ni my computer. Hii hapa inaitwa This PC. Ni kitu ambacho kinawapa watu tabu. Kivipi? Ninapokuja hapa nikakuta hakuna This PC. Take care, unapokuta This PC haingii kwenye recycle bin. Usije ukakulika huko wewe ukadhani umeificha. Take care. Hairudi kwenye recycle bin. Usije ukamfutia mwenzio This PC yake, kwa akili yako inakupa kuwa nitaenda kwenye recycle bin, akidai nitamrejeshea. Okay, tuendelee. This PC katika kompyuta yangu haipo. Nafunguaje my computer? Siwezi kuitumia kompyuta madamu sifiki diski. Nahisi kama bado siwezi kutumia kompyuta. Tutakupa trick 1, 2, 3, trick kadhaa. Kwanza, kuna kitu kinaitwa Explorer. Kuna kitu kinaitwa Windows Explorer. Hii hapa. Ifungue hii. Pap. Ukifungua pembeni utakuta kuna neno imeandikwa This PC. Kama unatumia Windows 7 utakuta my computer au computer iko hapa. Kwa hiyo ukibonyeza atakuonyesha diski zako zote. Hii ni Explorer. Mwingine ataniambia mimi situmii Windows 10. Explorer mimi sina, naipataje? Sio tatizo, isiwe kawa ugomvi. Ukitumia Windows 7 ukibonyeza start utakuta kompyuta iko pembeni. Tufanye umeitoa, sio hoja. Fungua folder lolote ambalo lipo katika kompyuta yako. Kwenye hapa kwenye desktop. Yaani kwa mfano kuna folder hili. Nikifungua pembeni hapa nitakuta kuna This PC. Hata niambia hii kompyuta mpya. Na wewe unajua sababu wewe ni mwalimu, kompyuta ikiwa mpya haina folder. Na mimi sijasoma habari hizo. Okay, tufanye kompyuta ni mpya, haina folder na umeshindwa kupata Explorer kwa sababu hutumii Windows 10. Mimi nitakufundisha jinsi gani unafungua folder jipya. Folder ni nini? Folder ni mkoba wa kuwekea vitu. Si hatuhitaji folder ni nini? Sasa hivi nataka tukupe njia ya kufika kwenye my computer, yani ya kufika kwenye diski zako. Right click, mwambie new folder. Itakuja folder imeandikwa new folder. Lifungue This PC iko pembeni. Ukifungua diski zako ni hizi hapa. Bado hujafika tu. Najua kuna wengine walalamishi. Ananiambia bwana, hata hiyo mimi naona kama itanisumbua. Mimi sitaki nifungue kitu chochote kwa sababu ile kompyuta sio yangu, mwenyewe atakasirika. Kuna watu wengine hawataki waongeze chochote kwenye kompyuta yake. Ni maumbile usikumbana nao. Mwingine yupo hivyo, anapenda nidhamu, vitu vyake alivyovipanga ndio hivyo hivyo, sio unaongeza ongeza vitu kiholela, itakuwa ugomvi. Nakupa hii ni ya mwisho. Hiyo itafunga vyote. Tutatumia shortcut, yani tutatumia keyboard peke yake. Kivipi? Ukibonyeza Win key plus E utafungua my computer. Mwingine hata Win key haijui. Itakuletea keyboard hapo uione. Utaandika OSK. Hii ni shortcut ya kuleta keyboard katika computer, yani computer keyboard ya ndani. Kwa hiyo watu ambao hawana keyboard watapata kwa mfumo huo. Ila of course hiyo ni chemsha bongo, kwa sababu kama huna keyboard maana yake huwezi kuandika shortcut. Mbele endelea nasi utajua namna gani unaleta hii keyboard kwa kupitia mouse. Tumia Win key. Win key ni hii hapa, kitufe kinaitwa Win key ambacho ukibonyeza kinakufungulia orodha, yani start menu, start menu. Kubonyeza Win key plus E, ukibonyeza Win key plus E itakufungulia my computer au itakufungulia diski zako. Nadhani hapo ugomvi umeisha. Asante. Kitu kingine, mimi nataka nifike control panel. Kwenye Windows 7 nikibonyeza start nitaona control panel. Lakini kwenye Windows ambazo zimekuja hivi karibuni hamna hivyo vitu. Nafikaje? Chukua hii. Wamekuwekea hii inaitwa search button. Hii itakusaidia vitu vingi. Andika hapo unachokitaji. Chochote ambacho unahisi hujui sehemu kilipo, bonyeza andika hapo.
Kwa maana control panel nitaandika hapo control panel. Sio lazima umalize yote, andika cont, itakuja control panel hapo. Ni ile ile ambayo umeisoma katika Windows 7 na settings zake ni zile zile. Vimepunguzwa tu baadhi ya vitu. Hiyo ni control panel tumeipata. Na chochote kile ambacho unahisi haujui kipo wapi, fanya hivyo. Kuna mtu akwambia fungua disk management. Disk management unaifungua. Kuna kitu kinaitwa disk management, sehemu ambapo unaenda kufanya partition vikokoro mbalimbali. Kufungua disk management kwa shortcut, fungua my computer, fungua folder lolote. Yani ima win key, mimi nibonyeza win key plus e kama kwa sababu tushasoma. Ukifika hapa right click neno la this PC au computer, utakuta manage. Ukibonyeza utaenda huko. Device manager naipata wapi? Kuna kitu kinaitwa device manager naipata wapi? Device manager njoo hapa, andika device manager. Andika device. Itakuja device manager. Umeona? Ukifungua itakufikisha kwenye device manager. Kwa haijalishi unatumia Windows gani, mimi nitafungua kitu ambacho nakihitaji. Nitakuja kitu kimoja kabla tujahamia kwenye somo la namna gani tunatumia kompyuta pasina mouse. Ukitaka kuileta this PC, yani my computer, nataka kuiweka hapa my computer au this PC, njia yake ni ile ile ya Windows 7. Yani this PC inapatikana kwenye personalize. Itatofautiana tu iko sehemu gani. Katika Windows 7 hapa hapo ukifika kushoto utakuta kuna this PC, change icon anakusudia change desktop icon. Kwa hapa wamekutolea, wameweka kwa hapa. Kwa Windows 10 wamechange, wameweka kwenye kitu kinaitwa theme. Huku utakuta kuna desktop icon, lakini desktop icon hizi zinapatikana hapa, yani maeneo haya ya personalize. Kwa hata kama utatumia Windows gani, unataka kuileta kompyuta yako hapa, tafuta neno inaitwa desktop icon, ishia hapo. Na hilo neno utalikuta ima kwenye background au kwenye color au kwenye location, lock screen au kwenye theme au kwenye font. Wata change kutokana na wao wenyewe watakavyoona urahisi uko wapi, kwa sababu sijapata kama kuna sehemu kuna feedback mtu anasema bwana, mimi naona this PC kwa sehemu fulani, kwa kila siku ana change change. Kiukweli ni kwamba huko baadaye this PC itakuwa inashuka hapa moja kwa moja, kwa sababu ni muhimu. Haiwezekani ikawa mtu amekuja hapa hawezi kutumia kompyuta. Sio kila mtu anajua shortcut, sio kila mtu anajua jinsi ya kutumia kompyuta. Wameweka Explorer ikiwa kama ni shortcut ya this PC, lakini watu wengi pia waelewe jambo hilo. Kwa ataiweka hapa, atalazimika waiweke hapa this PC kwa sababu ni muhimu. Na ilibidi this PC waiweke kwenye shortcut hapa, mtu akitaka anaichagua hapa hapa anaiweka hapa, pasina haja kuhangaika, au aiache kama katika Windows 7 mtu ana uwezo wa kuifika kiwepesi, kwa sababu kwa watu wote ambao ndio wanaanza matumizi ya kompyuta lazima waione this PC ili wahisi kuwa wanaweza kutumia kompyuta. Okay. Njoo sasa hivi tuchukue kitu kingine. Kitu gani? Tutasoma namna gani tuna mwingine ataniambia mwalimu, umefika kule kwenye kutuwekea icon lakini haujaweka icon, hatujaona jinsi gani unaweka. Mwingine hajui. Okay. Mkija hapa, nikishakuja kwenye desktop icon, tuweka tiki kwenye icon unahitaji. Mimi nataka niweke this PC kwenye computer. Nikishaweka tiki basi mwambie okay, utaikuta icon yako imekuja hapa this PC. Kwa hiyo somo. Nataka nitumie kompyuta lakini sina mouse, nafanyaje? Mwingine ananiambia mwalimu, mimi sina keyboard. Usijali. Sisi tunaanza sina mouse kwa sababu hiyo ni ngumu kidogo. Nikiwa sina mouse nitatumia keyboard peke yake. Mimi nitaileta keyboard. Tumesoma namna gani unaleta keyboard kwa kuandika nini? Kwa kuandika OSK katika run. Madamu wewe una keyboard, maana kuna uwezo wa kuileta keyboard, lakini keyboard ya ndani hatuhitaji kwa sasa hivi kwa sababu si keyboard tunayo. Ila tutakuonesha au tutakuwekea ili kukuonesha zile namba unazotumia namba gani, tunabonyeza wapi ili usipate tabu. Okay, mimi nitaonesha keyboard yapo. Kitu cha mwanzo natakiwa ukijue katika matumizi ya kompyuta au katika utumiaji wa shortcut. Katika matumizi ya shortcut kuna button za msingi ambazo ndio button mama, huwezi ukazikwepa ili uwe professional katika upande huo. Kuna button inaitwa tab, hii hapa. Kuna button inaitwa control, kuna button inaitwa shift, kuna button inaitwa enter, na kuna hizi hii mishale, kuna alt na backspace. Hizi ni button muhimu, lakini pia kuna escape, hatuwezi tukaisahau. Na huku pia tutaona kuna baadhi ya button pia ambazo ni muhimu vile vile. Mimi nitaongeza hapa, nataka nionyeshe namba ili tuzione namba baadaye tutazitumia hizi.
Hizi numbers ambapo hapa sasa hivi hatuzioni kwa sababu nimezima ile numlock. Nini numlock? Nikiwasha utaona namba zimekuja hapa, hii hapa. Okay, tuanze na tab kwa sababu kikuu ni kutambaa sehemu mbalimbali. Mimi nataka kwa mfano niko hapa. Nataka nifungue folder limeandikwa new folder kwenye desktop. Sasa hivi hapa nikija nikabonyeza, tumesema ukibonyeza herufi ya kwanza ya kitu husika itakufikishia kwenye kile kitu. Lakini sasa hivi nikibonyeza N hamna kinachoendelea. Mimi nimezima system sound, kama ningeziwasha ungesikia sauti kompyuta inanikatalia. Kwa sababu gani haikubali? Haikubali kwa sababu wewe hapo unahesabika upo katikati, yani haueleweki upo kwenye desktop au upo kwenye taskbar, yani unaning'inia upo katikati. Kitu cha mwanzo naanza nacho, namna gani naingia? Kama napokuwa nimening'inia kama hivi, siwezi kuchagua kitu chochote, hata nikibonyeza tab haifanyi kazi hapa kwa sababu mimi naning'inia hapa. Okay, nitafanyaje? Hapo utabonyeza Win key plus D. Nitaleta hii keyboard yetu. Hapo utachagua Win key plus D. Win na D. Ukibonyeza pamoja itakuruhusu kuingia kwenye desktop. Umeona sasa hivi umeingia kwenye desktop. Kwa sasa hivi unaweza kuchagua unachokitaka. Umeona? Kwa hapo ukichagua mathalan Atlas, ukichagua A ita select A. Ukichagua sijui herufi unahitaji QQ player, yani nikibonyeza Q itaniselectia QQ player na nikibonyeza enter itanifungulia. Enter inafanya kazi ya double click. Chukua hiyo hiyo simple. Okay. Mimi nimefungua button kama nimefungua program ya hapo, naifungaje? Kuna kitu kinaitwa escape. Escape inafanya kazi ya kufunga, lakini sio kila program wameseti escape ifunge. Kuna baadhi ya program unaweza kubonyeza escape haifanyi kazi. Mwingine ataniambia kivipi? Mimi nitafungua Zoom. Program kama Zoom hapo. Nataka nifunge, nikibonyeza escape hamna kinachoendelea. Kwa nini? Kwa sababu haijasetiwa hivyo. Nafungaje program kama hiyo? Hapo utabonyeza Alt plus F4. Alt plus F4 ina maana funga dimba lilokuwa mbele limefunguliwa hivi sasa. Take care. Alt plus F4 kama hamna kitu kilichofunguliwa, ukibonyeza Alt plus F4 utafunga kompyuta yako. Au kama upo kwenye desktop kama hivi nilivyokuwa mimi sasa hivi hapa, sasa hivi nimeingia kwenye desktop, nikibonyeza Alt plus F4 nitazima kompyuta. Ina maana gani? Ina maana hivi, kuwa makini unapotumia Alt plus F4. Okay, nitabonyeza escape, sitaki kazi hiyo sasa hivi. Kitu kizuri kutumiwa ni nini? Kitu kizuri kutumiwa na kugia sasa hivi. Bonyeza Alt plus space. Ukibonyeza Alt plus space atakuletea orodha. Hiyo orodha chagua herufi ya mwanzo ambayo imewekewa mistari. Yaani chagua herufi ambayo imewekewa mistari katika hiyo orodha. Kwa mfano, ukija kwenye M kuna kwenye move, M ina mstari. Maana yake nikibonyeza M nita move. S ina mstari, maana yake nikibonyeza S nita resize. Na hivyo hivyo kwenye C una mstari, maana yake nikibonyeza C nita close. Hii haina case kwa sababu una option inakuja kwenye window ambayo umeifungua, tofauti na Alt backspace haina maelezo, yenyewe inafunga chochote ambacho kipo mbele yako. Kwa hiyo kiwe muhimu kisiwe muhimu inafunga. Na hamna kitu inafunga computer. Of course utakubonyeza enter, lakini unaonaje kama utakuwa upo na haraka umebonyeza vile ukabonyeza enter haraka haraka, mwenyewe unajua kama ndio unafanya, kama unafanya accept kumbe unafunga computer. Kwa hiyo kitu cha mwanzo, kwa tunatumia Alt plus backspace kupata orodha mbalimbali za Windows. Inasaidia nini? Kwa mfano mimi nifungua window hapa, nataka iwe kubwa. Nikibonyeza enter hapa, enter hii sio player, kwa maana yake haina option, haijawekewa option eti mtu akibonyeza enter folder liwe kubwa, na hiyo code haitowekwa kwa sababu haingia akilini. Hili ni folder, kwa nini nibonyeze enter liwe kubwa? Kwa maana nataka liwe kubwa, nitafanyaje? Bonyeza Alt plus backspace, bonyeza X. Nataka liwe dogo, bonyeza Alt plus backspace, mwambie restore. Kwa maana yake utabonyeza R, yani restore down, itakuwa dogo kama ilivyo. Nataka nilikokote, Alt plus backspace, bonyeza M. Sasa hivi naweza kulikokota na kulipeleka napokuhitaji. Pia naweza kupitia trick nikalisave, nikaficha kitu huko, mtu mwingine asikifike kabisa. Unaifika? Abadan. Nikupe trick. Nikibonyeza enter hapa, lile folder alionekani lile. Litakuja litapotea. Unaona linakuja hapo lakini mimi silioni, utakukulika hapo wewe mpaka utajua mwenyewe. Jinsi gani unarudisha? Of course, ilifika ile folder maana yake libonyeze pap, hakikisha linakuwa active. Bonyeza Alt plus backspace, bonyeza M ili upate option ya kuisukuma.
Ukiona halijafika maana yake hujalifanyia active. Bonyeza tena active, hakikisha linakuwa active. Pap, hapa sasa hivi na lipo active. Bonyeza Alt plus backspace, bonyeza M. Sasa hivi ukibonyeza, ukitembea na mishale litakuja, au hata mouse ukitembea nayo litakuja. Umeona? Hiyo ni trick, take care. Usimfanyie mwenzio. Tunaendelea. Hii ni NK. Nataka uwe more than a professional. Kwa lazima tukujaze mavitu. Kama roboti basi nataka awe kama mwanadamu, anafikiria, anachukua maamuzi. Kwa lazima apewe vitu vyote ambavyo mwanadamu vinamfanya awe na uwezo wa kuchukua maamuzi. Okay. Sasa tusome kitu kingine muhimu. Tufanye mimi kwenye desktop. New folder, nimeliselect vizuri, lakini mimi sitaki huko. Nataka nifungue program ipo kwenye taskbar. Yaani kwa mfano mimi sasa hivi hapa nina keyboard ipo chini hapa. Nataka nifungue hii keyboard hapa hii. Sitaki nibonyeze, sina mouse, maana sina uwezo wa kuibonyeza. Nataka niifike, na ifikaje? Kuna shortcut mbalimbali. Kuifika taskbar, vitu ambavyo vimefunguliwa. Kama unataka kufungua vitu ambavyo vimefunguliwa kwenye taskbar, bonyeza Win key plus tab. Watakusomea, watakuletea vitu vyote ambavyo vimefunguliwa. Hapo chagua kitu ambacho unakihitaji. Kwa utashuka, nikibonyeza hii nitafungua hiyo recorder, na nikibonyeza hii itafungua keyboard. Somo zuri na jepesi. Kuna njia nyingine? Yes. Njia nyingine ni hapo. Bonyeza Alt plus tab, atakuletea mfumo huu ambao tulikuwa nao hata katika Windows 7. Kuna mfumo mmoja mtamu ulikuwepo, ameuondosha. No problem. Huko mbele utajua namna gani unaurejesha kama unahitaji. Tutakufundisha namna gani unaongeza vitu vya Windows ambavyo vilikuwa katika Windows zilizopita katika Windows ambayo unaitumia. Inawezekana, hakuna ugumu. Yaani kwa mfano, hata kama kompyuta iwepo hapo kwenye start menu. Yaani nikifungua start menu, take care, start menu yangu iko tofauti kwa sababu mimi nimeamua kufanya hivyo. Nione my computer automatically kama ilivyokuwa katika Windows 7, utasoma hivyo vikokoro. Lakini sio hivyo tu. Kuna vitu vingine ambavyo tumeviongelea hapo. Kuna shortcut ambayo ukibonyeza Alt Win key plus tab kwenye Windows 7, tab ambazo zimefunguliwa zinafunguliwa katika mfumo mzuri. Mfumo ambao ukiufungua tu unaonyesha kuwa unaelewa kompyuta. Yaani mtu ambaye haelewi anakuona huyu sio mwenzangu. Chingine, nikibonyeza Alt, nikibonyeza Control Shift Escape ili nifungue start, hii inaitwa Task Manager. Katika Task Manager kuna kitu kinaitwa End Task. Lakini unajua madhara yake End Task sometimes inakuwa nini? End Task ipo slow kwenye kukata kazi ambazo program ambazo not responding. Kuna kipindi unabonyeza haikati na yenyewe inalala. Inapelekea kompyuta yote inakuwa na rangi nyeupe. Lakini unajua katika Windows 7 tatizo hilo lilikuwa limesolviwa. Kuna kitu aliweka end task tree. Wamekiondosha hapa, hakipo. Uki right click au quit end task tree, ambayo end task tree ilikuwa na nguvu zaidi, hata kama program imekataa kiasi gani, ukibonyeza ile inakatika muda huo huo. Of course ni muhimu kitu kama hicho tutakirejesha katika Windows 10. Hayo ni mambo ya edition. Unaweza ukafanya edition hii computer, hii window yako wewe umenunua. Marekebisho kama madogo madogo sio tatizo. Twende. Najua kama unatumia bure, maana mwingine ataniambia wewe wengine hatujanunua mwalimu, sijali. Kitu kingine, tumeona namna gani nafungua vitu ambavyo vimefunguliwa kwenye taskbar. Mimi sitaki hivyo sasa hivi. Ninataka nitembee kwenye taskbar. Kwa mfano nataka nifungue program inaitwa OBS. Hii hapa. Hii inaitwa program inaitwa OBS. Nataka nifungue. Naifunguaje? Nafikaje kwenye taskbar? Sasa hivi nikija nikibonyeza O hainifikishi. Nikibonyeza mshale utembei hapo, unatembea kwenye desktop. Yaani mimi sasa hivi nipo kwenye desktop, siwezi kuhama. Nikija mwisho pap, mwisho hapo. Nikienda kule mwisho kule, siwezi kuhama. Nafanyaje nihame? Hapo tutatumia tab. Kuhama eneo kwenda eneo lingine kwenye kompyuta tunatumia tab. Eneo ndo nini? Hii ni desktop, hii ni taskbar. Kwa ni vitu viwili tofauti. Hii ina setting yake na hii ina setting yake. Kila moja inategemea. Kuhama kwenye desktop, kwa maana desktop ni eneo. Kutoka kwenye eneo la desktop kwenda kwenye eneo la taskbar, hapo utatumia tab. Bonyeza tab, amekuleta hapo kwenye taskbar, umeona wewe? Mouse sasa hivi iko hapo. Bonyeza tena, mouse sasa hivi iko hapo. Bonyeza tena, iko hapo. Bonyeza tena, iko hapo. Bonyeza tena, iko hapo. Kwa kila unapoona mishale ukitumia ifanye kazi, inamaanisha hiyo sehemu wewe upo kwenye eneo tofauti. Kwa hiyo tumia kitu kingine. Yaani kwa mfano mimi nimefika hapa, tumia tab. Yaani kwa mfano mimi nimefika hapa, nataka nihame nifike kule kwenye saa, angalia siwezi kufika, narudi nyuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu saa ni eneo lingine. Yaani sehemu ambayo saa ipo, hii ni eneo.
Kwanza kwa bonyeza tab ikuhamishe. Unaona sasa hivi upo huku. Kwa nikitoka hapa natembea, naweza kufika mpaka kwenye saa nikaseti nikafanya ninachokihitaji. Ili kupata right click kwenye keyboard, kuna program, kuna kibutton kimeandikwa menu, kinaitwa menu key. Iko kibutton ukibonyeza ndio kinakuletea right click. Ndio nini? Yaani kwa mfano ukifika hapo kwenye kuset time, kwenye kuset time, hapo ukibonyeza enter ifanye kazi kwa sababu hapo unatakiwa right click ili uende sehemu ya kuadjust date. Sasa una right click vipi? Ku right click kwa kupitia keyboard peke yake, bonyeza menu key. Menu key ipoje? Mimi nitakuonyeshea hapo kwenye keyboard. Umeona kitufe hiki kinaitwa right click, hiki kinaitwa menu key. Weka mouse hapa, bonyeza. Umeona hapa? Hii pale ni menu, hii ni right click ya nini? Ya desktop. Kwanza sana kubonyeza right click kwenye mouse na kubonyeza hapa, hiyo hiyo haina tofauti. Mwingine ananiambia mimi natumia laptop, tena laptop yenyewe ya kisasa, wameondosha vikokoro vyote, usilie. Onesha on screen keyboard, mwambie option kwanza. Ukifungua on screen keyboard, hii option ipo. Kwa hiyo utafungua kupitia hivyo. Swali linakuja hivi, okay, umeniambia mimi mwenye laptop naweza nikapata right click kupitia keyboard kwa kuileta keyboard ya ndani. Picha hiyo ikija inaniruhusu kuniletea right click kwa kuibonyeza. Lakini swali lingine ni kwamba, swali gumu ni kwamba mimi nitabonyeza vipi hii wakati kwenye keyboard yangu haipo na mouse haitembei? Na hapa hamna option ya kutembea ndani ya hizi button. Yaani humu ndani ukitembea hata hamna mshale ambao unakuruhusu kutembea ndani ya hizi button. How we do? Njoo tuangalie tunawezaje kutembea hapa. Lakini pia hiyo itakusaidia kutembea kwenye mitandao ambayo haikuruhusu kutembea. Yaani kwa mfano hapa nikija nikafungua YouTube. Tumesoma of course, mimi nishasoma, nimeshaelewa mambo yangu yote, niko vizuri. Nimekuja hapa nikasema mimi sasa hivi nishakuwa professional. Naweza kutumia kompyuta bila ya mouse. Na hivi sasa naelekea YouTube, mtazameni, watu wanakutolea mijicho. Umefika YouTube umeganda. Play, play na wewe. Kila ukibonyeza play hapo hamna kinachoendelea. Okay, tuchagulie video, unashindwa kuchagua. Okay, utasema mimi nitatumia tab, utatumia. Lakini itaenda we, utaenda kuna kipindi itakuchemsha. Lakini mwingine jeuri atakwambia subiri nikuoneshe. Atakuja hapa atakufungulia mtandao kama huu. Hii inaitwa Easy Best. Mimi nataka ni play video hapo. Wewe si mtaalamu, tembea na tab yako play hiyo video. Utatembea hapo wewe. Utatembea hapo mpaka utapiga kelele. Si unalipoanzia hapo, imeanzia kwenye ishtiraki. Yaani masuala lugha. Watu wengine waelewe hiyo lugha iliyosoma hapo. Hiyo ndio lugha yetu ambayo sisi tunaitumia huku. Hiki ni Kiarabu. Kifupi, nafikaje kwenye kuplay? Hiyo ni sehemu ya ishtiraki, maana yake sio sehemu ya kuplay. Hiyo ni sehemu kama unataka kujiunga na wao hawa wenye mtandao. Inawezekana ukashuka kwenye download, kwenye hizo ameandika tahmira, angalia hamna hata sehemu ya tahmira ufiki. Yaani sehemu ya kudownload haikuruhusu vile vile. Hii ni sehemu ya kudownload. Sasa hapo unafanyaje kuiplay video au kudownload kama utahitaji? Hapa tutatumia njia nyingine. Hapa tutafanyaje? Hapa tutasoma somo la mwisho ambalo ni namna gani una move mouse kwa kupitia keyboard. Yaani keyboard ifanye kazi ya kuimove hii mouse pasina kutumia mouse. Muda mwingine inatokea mouse imeisha beti, kwa watu ambao wanatumia mouse ya beti za wireless, au mouse imeharibika tu, umekasirika, umeivunja vunja, maana muda mwingine hasira inakujaga, kitu nakitumia kila siku lakini sijui kimekwama nini, siku moja unakivunja vunja kana kwamba miaka yote kilikuwa hakija kutumikia. Hiyo ni hasira, ipunguze. Ipo siku itakuumiza. Okay, twende tuangalie namna gani mimi naitembeza hii mouse kwa kupitia keyboard na tunamaliza somo letu. Somo ni refu, mbele tutaendelea kutoa masomo mbalimbali kama hayo mfano wake. Hapa tutaenda kwenye setting. Kivipi? Bonyeza start. Kwenye start mimi nitatembea, tumesoma nikitumia tab na nusu kutembea. Mimi nitakuja hapa nitatembea ili nifike kwenye nini? Nataka nifike kwenye setting. Kwa naweza nikaja hapa, nikaingia hapa, nikabonyeza setting, hapa nikatafuta setting hapa. Setting ni hapo, au bonyeza S kama tulivyosema. Nimefungua setting hapa, naenda kwenye ease of access. Kote hapa unaruhusiwa kutembea kupitia mouse, keyboard. Kwa hapa pap pale ni maana yake inamaanisha ile ni location, ile ni sehemu na hii ni sehemu nyingine. Kwa hiyo nitakuja hapa, ingia sehemu hii ya chini, chagua ease of access, bonyeza OK. Katika ease of access ukiingia kupitia setting hii ya Windows 10 wamechange setting ya kuchezesha mouse ipo kwenye mouse, lakini ukiingia katika control panel setting yake iko tofauti. Kwenye control panel setting ya kucheza na keyboard ipo kwenye nini? Kwenye keyboard. Mwingine ananiambia mbona sielewi? Nitakuelewesha. Mimi nitafungua hapo control panel, si tunasoma. Ili nifike setting ambayo mimi nahitaji hivi sasa katika control panel, lazima nije, nitakuja kwenye ease of access kama kawaida.
Hapa. Lakini ikifika hapa setting yake ina change, ipo kwenye kitu imeandikwa change how your keyboard works. Kwa kitu ambacho utakiseti kule utakiona kupitia hapo kama utatumia control panel. Kwa tumekuja njia zote mbili. Tumekuja njia zote mbili kwa nini? Kwa sababu kuna wengine wanatumia Windows 7, usisahau. Okay, mimi nitakuja hapa, nitachagua setting ile kubwa ambayo setting yangu hapa ni wapi? Hapo. Pap, angalia. Hapa window ni ndogo na tushasoma na gani unaikuza. Bonyeza Alt back, Alt space or backspace, ni Alt space, kisha bonyeza X maximize. Okay. Nitaenda kwenye mouse. Kwa bonyeza M, mouse iko huku. Madamu iko upande mwingine maana nitakuwa nirudi nyuma. Inatembea mbali. Mimi nitaambia shift pamoja kwa hapa tushamaliza, kwa itanianzia mwanzo. Okay. Hapa nitatafuta M au nitashuka na mishale. Kwa mimi nitakuja sehemu ya mouse. Kuna mouse pointer, achana nayo, hiyo ni kitu kingine. Mouse pointer haikuhusu. Njoo kwenye mouse, mouse kama hiyo iliyoandikwa mouse hivyo hivyo. Bonyeza enter kuingia kwenye mouse. Ukija hapa anakuambia hivi, control your mouse with a keyboard, with a keypad. Na huko chini kakuelezea zaidi, mimi sio mzungu, hiyo sio kazi yangu. Mimi naelewa kama roboti. Sielewi lugha ila naelewa kilichoandikwa hapa kinahusu nini. Twende. Kwa nitakuja hapa nitaambia bonyeza tab ili tufike pale kama kawaida. Mimi nitabonyeza tab, nimefika. Nataka niwashe. Kazi nyingine nakutana nayo hapo sasa. Mimi nabonyeza enter, kikili kikili pu pu pu, hamna kinachotokea kwa sababu hapo enter haifanyi kazi. Yaani nikija hapa nikabonyeza enter, unacheza tu. Hapo huwezi kutumia enter. Hapa kuwasha utabonyeza space. Space inakuruhusu kuwasha sehemu. Ngine mbona bonyeza haifanyi kazi kwa sababu huko hapa keyboard inatuma command kwenye sehemu haieleweki command itume wapi. Kwa hiyo elezea kama nataka kutuma wapi. Kama nataka nitumie hapa. Kwa hiyo bonyeza sehemu alafu bonyeza space. Ataiwasha. Sisi hatubahatishi. Twende. Hapa kuna setting nataka kuzifanya. Hapa inakuhusu nini? Hapa sasa hivi mimi inaniruhusu kutembea na mouse kwenda sehemu mbalimbali. Yaani kwa swali ile ambayo umeniuliza kule, mimi nimefika kwenye mtandao kama ule nafanyaje? Nitatumia njia hiyo. Kwa sasa hivi unaona, nikibonyeza tab, nikibonyeza sehemu ya namba kwenye namba, yani hautotumia mishale, mishale haifanyi kazi, tumia sehemu za namba. Kwenye namba kuna namba 8, namba 8 maana yake ni kwenda juu, namba 2 kwenda chini, namba 3, namba 6 kwenda kulia, namba 4 yani kama ilivyopangwa. Namba 4 kwenda wapi? Kushoto. Balaa liko hapo, unajua hapo. Balaa bado hatujalifika. Mwingine kwanza ananiambia picha limeanza sasa, spidi hiyo hivyo haraka nilikuwa nayo mimi, spidi nitamaliza kufanya kazi saa ngapi? Mbona huyu ananitania mwalimu eh? Twende tuzidishe speed, usijali. Kila kitu kinasetiwa. Mimi nitarejesha setting yangu kama kawaida. Nitaambia niletee hiyo setting, tunataka tufanye kitu kingine cha ziada, nitaifanya maximize. Hapa nataka tufanye nini? Nataka tufanye hivi, nataka tuzidishe speed ya kutembea. Speed ya kutembea iko hapa. Fanya tab, speed ya kutembea iko hapa. Hapa. Hii ndio sehemu ya speed ya kutembea. Kwa hiyo zidishe. Pap. Wewe zidisha mpaka ifike ambapo utahisi sasa hivi iko vizuri. Okay. Hapo ilipofika jaribu kuitembeza. Mimi nitabonyeza na namba 6. Hiyo inatembeaje? Unaona inatembea haraka haraka. Umeiona hiyo? Haijatosha. Una option nyingine. Option nyingine ni kwapi? Unaruhusiwa ukaweka tiki hapa, ambapo tiki ya kuweka tiki, kufungua kitu on off, utatumia space, usitumie enter. Enter hapo haifanyi kazi. Umeona? Mimi nagonga enter usikii kitu. Bonyeza space. Ukiwasha ina maana gani? Ina maana hivi, nikibonyeza control speed izidi na nikibonyeza shift speed ishuke. Kwa hiyo unaweza kuseti hivyo. Kwa maana kwa mfumo huo sina haja ya kuzidisha speed hapa, hapa speed nitaipunguza kama ilivyo. Yaani hapa speed naweza nikaiacha chini chini kabisa ikawa slow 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 slow. Nikibonyeza hapa nikaja nikaweka tiki. Sasa hivi nikibonyeza control mouse itatembea kwa speed. Yaani hapa nikibonyeza control nikatembea na mouse, unaona kutembea tena speed kali. Umeona? Lakini nikiacha control angalia kutembea slow tena slow, sijai kuona. Okay, tutaifunga hii setting yetu imeisha. Twende kwenye ule mtandao tuangalie, je, utatupeleka peleka kama mwanzo au tumeshinda. Mimi nitaenda kwenye Firefox, mtandao hapo, nataka ni play, nitabonyeza namba 4, mouse itakuja, nitaenda sehemu ya play, sio? Sishafika mpaka hapo, kwa sababu hiyo video ushafika eneo hilo lote ni eneo la video na usha kuplay. Okay, nitabonyeza play, enter. Si video yapo na play. Au nataka itabu iliyofunguka niifunge kwa sababu sio naikusudia. Bonyeza Control W. Haujasoma shortcut hizo, angalia video ya hapo, tumefundisha namna gani unatumia website au Browser kwa shortcut. Sasa hivi nimefika kwenye video, unaona? Hii ni sehemu ya play. Kwa nikifika hapa ninaweza kufanya ninachokihitaji. Nikaendelea kama ninavyohitaji mimi mwenyewe. Muda mwingine unaweza ukafika hapo ukaplay kwa ukabonyeza enter, hamna kinachoendelea, umeona? Kwa sababu gani? Kwa sababu enter sio special kwa ajili ya kuplay kwa kupitia shortcut kwa njia hiyo. Ili uplay utabonyeza namba 5. Namba 5 hapa ndio ina maana ya okay. Yaani sasa hivi nikibonyeza control backspace utaikuta video inaelekea kuplay, umeona? Nitabonyeza tena namba 5. Somo bado ni refu, muda uturuhusu. NK Computer Training, be more than a professional. Tunakuja, tumeanza kozi ya kutengeneza program za kompyuta, tunatumia program inaitwa Multimedia Builder na tutaendelea mbele mpaka kusoma kodi wenyewe, kuandika wenyewe kodi, usijali. Pia tumeandika, pia tuna kozi ya kutengeneza program za simu. Tazama video ya hapo tumeanza. Tazama video ya hapo tumeanza, ambapo hapo tunasoma namna gani unatengeneza QR code scanner, program ya kuskani QR code au barcode. Usipate tabu ambayo scan barcode, unatafuta program ina matangazo kibao, tengeneza mwenyewe program uiuze au itume. Tazama video ya hapo tunakufundisha. Kuna kozi inaendelea hapo chini, kuna form tumekuwekea. Ukijaza utajiunga na masomo kwa haraka. Kikawaida huku tunakugia, tunakudokonyolea. Ukitaka kuiva zaidi, jaza hiyo form. Kuna somo unalihitaji, andika hapo chini. Kama linawezekana kuandaliwa hivi karibuni tutaliongelea. Kama haliwezekani, tutakwambia lini tutaliandaa. Asanteni.